Yes, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. E bwana, kama unavyoniona nipo ndani ya Ziwa Victoria na hapa niko na baadhi tu ya mwekezaji ambaye anafanya biashara ya uvuvi. Nitapiga naye story mbili tatu. Kama unavyotuona hapa tupo katika mtumbwi wa kisasa kabisa, tunapiga misele mbili tatu katika ziwa hili Victoria. Mimi ni Prince Emma, ungana nami kwa yafahamu mengi katika kipindi hichi cha makala ya jamii. Na hii leo nipo na bra zangu hapa, ni mwekezaji wa biashara ya uvuvi kama unavyomuona, amekaa fresh, anakula samaki. Kwa mtu anayekula samaki siku zote huwa amenawili, lakini pia na mimi pia leo lazima niondoke na samaki kwenda kule katika makao yangu makuu ya Serengeti. Bwana, tuungane naye mawili matatu atupatie ni kwa nini alishawishika na kitu gani mpaka kuanzisha biashara hii, lakini pia biashara inaendaje na mazingira ya hapa anaonaje? Brother, mambo vipi?
Poa sana.
Majukumu yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Ni mmoja wa wawekezaji ambao wamewekeza katika ziwa hili la Victoria. Labda kwako wewe ni kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka kuamua pengine kuanzisha biashara hii ya uvuvi?
Kikubwa ni tuseme kupenda kile mtu ambacho umekifanyia mazoezi siku zote darasani, na fursa hizi tuseme zinawatokea wachache. Kikubwa ni kwamba msukumo ambao ulitufanya kuingia kwenye ufugaji wa vizimba ni kitu cha kwanza ni kwamba tumesomea hicho kitu.
Yes.
Utaalamu upo, na kama unavyoona kwamba kuna maji ambayo yanatuwezesha kufanya vitu hivi, na ni vitu ambavyo unaweza ukafanya investment ikawa kubwa na ukaingiza kipato kupitia ufugaji huu.
Naam, naam. Yes.
Kwa kupitia hivi vitu ambavyo vipo hapa ambavyo tumebarikiwa navyo sisi na tumevisomea, kwa haikuwa ngumu sana pale ambapo tulifika mzee wetu na mawazo na yeye akawa na interest na vitu hivyo amevipitia.
Yes.
Kwa haikuwa ngumu sana President Peter Mwera kuangalia nafasi kama hii,
Yes.
tukafanya kitu kama vijana wake ambao ametuona tunasomea kitu kama hicho. Kwa hiyo amejaribu kufanya kitu kuonesha pia kwamba watu waliosoma kitu kama nilichosomea mimi nafasi zipo na ni kitu ambacho kinakuwa na vijana wengi wapo chini yake. Sasa hivi degree nyingi ambazo ni za aquaculture zinafanya kazi chini yake.
Yes.
Vijana kama unavyowaona huko nyuma.
Naam.
Kwa kikubwa ni kwamba kwanza ni investment ambayo inaonesha mwanga wa kipato ambacho unakipata kupitia samaki, na ni nutrients ambayo inahitajika, yani ni vitamin ambayo tunavihitaji kila siku kama binadamu uishi, unahitaji kutumia samaki kama moja kati ya vitu ambavyo vitasababisha mwili wako kuwa sawa.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com, kama nilivyokuambia nipo maeneo haya hapa ya Ziwa Victoria. Hii ni wilaya ya Rorya mkoani Mara, ambapo nipo na mmoja wa wawekezaji, ni kijana tu kama unavyomuona, lakini ana maono na ndoto za mbali. Tumeweza kuzungumza mambo matatu hasa katika kule keji za majini, lakini pia hapa ni moja tu ya eneo ambayo ametenga maalum, ni nje ya maji, yani nje ya Ziwa Victoria. Tuzungumzie naye mawili matatu pia atuambie ni kitu gani kilichomshawishi mpaka pengine atuambie akaanzisha mradi huu. Hebu bro, tuelezee basi kidogo kuhusu mradi huu ambao ulianzisha hapa nje ya maji.
Ni moja kati ya miundombinu ambayo inawezesha zile keji zinazoonekana majini.
Yes.
Kwa hiyo tunapopokea vifaranga kutoka maabara za vifaranga wa samaki, na ni vyema wakafikia eneo kama ile ambao halina mawimbi, ambao lina joto pia kuwasaidia kukua kwa haraka. Kwa hapa tunawatuliza wale vifaranga na kuwalisha kwa umakini zaidi, ni mara nyingi zaidi na kwa ukaribu, kama vile mtoto alivyo mdogo unavyomlisha kwa ukaribu huo ndo tunaowapatia hawa vifaranga ili waweze kukua kwa haraka ili tuwapeleke kule majini.
Shukrani. Labda sasa tuzungumzie kidogo swala zima la soko katika biashara hii ya uvuvi.
Soko ni kubwa, soko ni kubwa kama unavyojua uhitaji wa samaki ni mkubwa.
Yes.
Na watu pia wanapenda samaki aina ya sato. Soko ni kubwa na lipo, na hivi tunavyozungumza pia mwezi huu tunatarajia kifanya pia ni kwa ajili ya kuinufaisha jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo tunaanza na
Moja ya changamoto ambayo mnakutana nayo katika biashara hii moja ni ipi kubwa?
changamoto kubwa unakuta ipo kwenye swala kubwa la vifaranga na chakula.
Ya, ndo vitu vikubwa ambavyo vinakuwa ni changamoto sana, lakini pia material ya kupata kwa ajili ya kuhakikisha kwamba samaki anaishi majini hivi kama vile nets zimekuwa ni changamoto kubwa sana.
Fursa kwa yule ambaye anakusikiliza akiwa mbali akitaka kukufahamu, pengine kutaka mzigo kutoka kwako.
Sisi ni Tarime Aquafish Group, tunapatikana Sota Shirati, Rorya, mkoa wa Mara. Kwa ambaye anaweza kututafuta anaweza akapiga namba 0787 471566. Hiyo atamkuta mkurugenzi mwenyewe wa mradi, anaweza akazungumza naye na kwa maelezo zaidi ya huduma nyingine nyingine anaweza akazipata, na kwa mawasiliano hayo nafikiri anaweza akapata maelezo mengi zaidi na huduma nyingi zaidi kutoka kwetu.
Shukrani sana. Ulikuwa nami Prince Emma katika maeneo haya hapa ya Ziwa Victoria. Endelea kufuatilia Serengeti TV na serengetitv.com kupata vipindi bora na vyenye kuelimisha kama hichi cha makala ya jamii. Nikutakia siku njema na bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.